Isiolo Human Rights Defender. Niko hapa kwa kusikitika sana kwa kuhamishwa kwa ofisi ya Auditor General. Sisi kama wananchi ya Isiolo tunaona kama ofisi ya Auditor General ikiongozwa na Dr. Nancy Gathuku ina sabotage effort ya president ya kudevolve services karibu na mwananchi, because ukiangalia katika manifesto ya Kenya Kwanza ya kusema ni bottom up, president amejaribu kuleta services chini kwa wananchi, na tangu Kenya ipate uhuru, leo ndio mara ya kwanza sisi watu wa Northern Eastern tumepata hapa Eastern tumepata ofisi kama hii inatuletea huduma hapa karibu. Lakini tunashangazwa leo nasikia Auditor General ikiongozwa na Nancy Gathuku wanasema hii ofisi inatolewa hapa inapelekwa Laikipia. While tunajua Laikipia kuna ofisi ingine iko Nyeri ambaye ina serve hiyo region yote. Kwa nini anataka kutoa hii ofisi hapa kupeleka Laikipia? Kama walikuwa wanajua watahamisha kupeleka Laikipia, mbona in the first place walikuwa wanaleta hapa? Hiyo sisi kama wananchi tunaona ni misuse of public fund, na hii ofisi imekuwa mandated by constitution ya kuhakikisha hakuna uvujaji ya fedha ya umma. Na mbona ofisi ya Auditor General ambaye imekuwa mandated na katiba kuhakikisha hakuna fedha ya umma inavujwa, wao ndio wanavuja pesa? Because ukisema hiyo ofisi iko relocated from here to Laikipia, itahitaji transportation. Wale wafanyikazi wako hapa lazima wapatiwe transfer allowance. Sisi kama wananchi wa Isiolo, hiyo mambo imetukasirisha na tunaomba His Excellency President Dr. William Ruto to intervene this issue as soon as possible, kwa sababu hii ofisi imetuletea sisi huduma hapa. Angalia watu kutoka Marsabit, sasa hivi wanakuja tu asubuhi, wanapanda gari, wanashuka hapa na wanafanyiwa huduma, wanarudi. Ofisi ikipelekwa Laikipia, itabidi waende Laikipia walale, wakomboe nyumba ndio wapande gari the following day. That is burdening the mwananchi, na sisi tumesema hiyo hatuwezi kubaliana naye. Kitu kingine, hii ofisi imeleta ajira. Vile rais alisema anataka kuinua vijana na kuinua mama. Hii ofisi imeajiri vijana, imeajiri wamama, wale wa kupika chai, wa kufagia, wa kuchunga pale. Hii ofisi ikihama, hiyo vijana wote watakosa kazi. Sisi tunaona Nancy Gathuku ana sabotage the president. So sisi tunaomba His Excellency the President, sisi hii ofisi tangu Kenya ipate uhuru tumepata sasa huduma. We are enjoying. Hii ofisi tunaenda hata kwa miguu bila kutumia transport. Lakini Nancy Gathuku anataka sisi tutumie transport kwenda Laikipia. Sisi tumesema hiyo haiwezekani. Tunaomba rais wetu mpendwa aweze kuintervene issue hii, ofisi ibaki hapa iweze kutuhudumia sisi kama watu wa Isiolo. Asante.